Kufuatia maelekezo yaliyotolewa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar juu ya kujikinga na kupunguza kuenea maambukizi ya virusi vya Corona COVID-19, Mahakama Kuu Zanzibar imetoa mwongozo katika uendeshaji wa kesi zake. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Vuga mjini Unguja, mrajisi wa Mahakama Kuu Zanzibar Mohamed Ali Mohamed amesema kwa sasa usikilizwaji wa kesi umesitishwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe 26 Machi hadi tarehe 28 Aprili 2020.
Kwa upande wa Mahakama Kuu Zanzibar, napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na uongozi wote wa Mahakama Kuu kuwajulisha wananchi tahadhari iliyochukuliwa na mahakama juu ya uendeshaji wa kesi wa mashauri yote ya jinai na madai kwa Unguja na Pemba ili kuhakikisha tahadhari inachukuliwa. Kama tujuavyo, miongoni mwa mkusanyiko mkubwa wa wananchi ama watu na mrundikano mahakamani upo kwa ajili ya kufuata kesi zao na kuweza kufuatilia hatima ya mashauri yao yanavyoendelea. Niseme kwamba yafuatayo ni miongoni mwa mambo ambayo wananchi wanapaswa kuyajua juu ya uendeshaji wa kesi katika Mahakama Kuu Zanzibar. Ndugu wananchi wafahamu na waelewe, usikilizwaji wa kesi zote unasitishwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya leo hadi tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Kwa zile kesi ambazo ziko katika hatua ya submission, yani kuwasilishwa mahakamani kwa hati ya dharura na mawakili kuweza kuendelea kuingia katika kesi hizo, basi wenye kesi hizo watawasilisha kwa maandishi. Mbili, ndugu wananchi waelewe kwamba mahakama zitashughulikia kesi za dharura tu, na kwa washtakiwa wenye kesi nzito, yani zile kubwa kubwa za mauaji na nyinginezo, maombi ya dharura ya dhamana yanaweza akatolewa.
Hata hivyo, amesema makosa yenye dhamana, majaji na mahakimu wanatakiwa kutoa dhamana yenye masharti nafuu ili kupunguza mrundikano katika chuo cha mafunzo kwa kipindi hiki.
Kwa makosa yenye dhamana, ndugu wananchi wanajulishwa kwamba majaji na mahakimu wataweza kutoa dhamana zile ambazo kesi zote zilizokuwa ndogo ndogo ambazo zenye kuhimili dhamana hizo, na vile vile ili kuondosha mrundikano katika chuo cha mafunzo, wale wote ambao wana dhamana zao ambazo wameshindwa kutoa dhamana hizo kwa ajili ya kuweza kulipa fedha, yani cash bail, dhamana hizo zitaachiliwa wazi na zitakuwa huru kuweza kutoka vyuo vya mafunzo.
Mahakama inaungana na taasisi nyingine za serikali kama vile Wizara ya Afya, Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi, Ofisi ya Mufti katika kutoa miongozo ya shughuli zao katika kipindi hiki ikiwa ni kupambana na gonjwa la Corona. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.